Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Harry Potter. Kama ni mara ya kwanza unapata wasaa wa kujiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa, basi nikwambie tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama umepata wasaa mwingine tena wa kurejea katika chaneli hii pendwa ya ARENA SPORTS na bado hujapata wakati mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tayari tumeanza mwezi mpya, mwezi ambao tunatarajia timu nyingi zitakuwa na michezo mbalimbali katika viwanja mbalimbali kuhakikisha wanaendeleza gurudumu la kutetea pointi tatu muhimu ambazo zinaendelea kuwapa nafasi nzuri katika upande wa vilabu hivyo na upande wa ligi hizo ambazo wanakuwa wakishiriki. Kikosi cha Simba tayari mwezi Machi kimeweka wazi namna gani watakuwa na mechi ambazo zina umuhimu kwao na namna gani wana uhitaji wa pointi tatu katika michezo hiyo kusudi kuendelea kuhakikisha wanapata nafasi nzuri ya kushiriki au kuendelea kuwa na nafasi nzuri katika misimamo ya ligi hizo ambazo wamekuwa wakishiriki. Na tukianza na mechi ambayo wataanza nayo mechi Simba Machi 2 mwaka 23 ambapo Simba atakuwa na mchezo wa Azam Federation ambapo atakuwa akimkaribisha African Sports katika uwanja wake wa nyumbani, mchezo ambao utapigwa Machi 2 23 na utakuwa umebezi katika upande wa Azam Federation ambapo utaenda kupigwa katika uwanja wa Uhuru. Ikumbukwe Benjamin Mkapa imefungwa kwa ajili ya marekebisho. Lakini pia Machi 7 23 Simba itakuwa ikimkaribisha Vipers katika uwanja wake wa nyumbani ambapo huu utakuwa ni mchezo wa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mchezo wa pili wa Simba utakuwa ni upande wa klabu bingwa barani Afrika ambapo itakuwa ni Machi 7 Simba akimkaribisha Vipers katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha anazitafuta pointi tatu nyingine baada ya kuzitafuta pointi tatu katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Vipers. Lakini pia mchezo wa tatu utakuwa ni Machi 21 ambapo Simba atakuwa ugenini katika upande wa ligi kuu NBC Premier League ambapo Mtibwa Sugar atakuwa akimkaribisha katika uwanja wao wa nyumbani hapo Morogoro. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo unaopigwa Machi 11 mwaka 23 ambapo Simba atakuwa ugenini kuendeleza kutafuta gurudumu la pointi tatu kusudi kuendelea kutafuta nafasi nzuri kwenye upande wa msimamo wa NBC Premier League. Lakini pia mchezo wa mwisho utakuwa ni tarehe 18 Machi mwaka 23 ambapo Simba atakuwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika akimkaribisha Horoya katika uwanja wake wa nyumbani ambaye huyu ana kisasi chake ambacho aliweza kumcharaza goli 1 kwa mtungi katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Simba atakuwa na kisasi siku ya tarehe 18 Machi mwaka huu ambapo atakuwa akihakikisha anazitafuta pointi tatu za klabu bingwa barani Afrika kusudi kuendelea kuwa katika nafasi nzuri ya kupata nafasi ya kufuzu michuano hii kwa upande wa robo fainali baada ya kutoka katika makundi ambayo tayari walishayaweka, na tayari Simba imeshaanza kuonyesha hatua moja kuelekea hatua nyingine ya kutafuta pointi, maana tayari mchezo wa mwisho ameweza kupata pointi tatu. Na ikumbukwe katika michezo hii minne Simba watakuwa na michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia watakuwa na mchezo mmoja dhidi ya NBC Premier League, lakini pia mchezo mwingine mmoja utakuwa ni wa Azam Federation ambapo atakuwa akimkaribisha African Sports katika uwanja wa Benjamin, uwanja wa Uhuru Stadium kusudi kuendeleza kutafuta nafasi nzuri kwenye michuano hii pia ambayo wataenda kuianza hiyo Machi 2. Kwa hiyo katika mwezi huu wa tatu Simba watakuwa na mechi nne kubwa ambazo wanatarajia kupata matokeo mazuri. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami kila siku mwanzo mpaka mwisho. Ngoso Brand, sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine. Until next time, bye bye.